Sababu Yanga sasa hivi wamekuwa kama Senegal.
Senegal tena.
Wale 11 wakiwa ndani wana unafuu kuliko wale kwenye benchi. Yanga ukisubiri afanye sub
Umekwisha.
unatafuta matatizo.
Sasa utamzuia kwanza
Unatafuta hiyo dabi, sisi tunaomba isiwepo.
yaani nyewe mmeshaanza kuomba isiwepo.
Isiwepo eh.
Kwa nini?
Wewe kwa muziki ule unapeleka timu gani pale?
Sasa dabi inakuwa wale ambao walikuwa hawajacheza nao bora wangecheza nao kabla ya jana. Kazi ipo.
Na ni kweli kama nilivyokuambia, Yanga sasa hivi kama Senegal. Mligo anakaba nafasi, anakaba mpira.
Kwa Mligo ni bora kuliko Kibabage.
Ni bora kuliko Kibabage. Kwenda kuchukua pointi 3, wewe akili yako nzuri.
Lakini kwani shemeji, kwani Kibabage ana shida gani?
Uwezo wa Kibabage ni mdogo sana.
Kwa nini?
Nafasi wanatafuta wachezaji wengine wamepata, wamekwenda kuweka. Sasa sisi tunahangaika, wewe unakwenda kumchukua Kibabage, kumleta kwenda kukutana na ile timu ambayo kuna mahala tutakuwa tujifunze kwa wenzetu wanaofanikiwa. Sio dhambi.
Yaani Yanga hawana muda wa kujua nyewe mlikosea wapi.
Wamezamiria. Na Yanga tayari bingwa. Yanga tayari bingwa.
Mbona mapema unatupa taulo?
Sasa pointi 5 unakwenda kuzipata wapi?
Unatupa taulo mapema? Niko na shemeji yangu mzee Masatu, nataka tuzungumze kile ambacho jana kimetokea. Japo ulitabiri, lakini naona wamepitiliza kwenye kiwango chako. Wamemkanda mtu goli 6. 6.
Mimi mechi nilikwambia mapema. Mimi nilikwambia mapema kwamba yani Yanga atacheza vibaya sana, atashinda goli 5. Kwa Mashujaa akashinda 6.
Ameshinda 6.
Yanga yuko serious, Yanga yuko serious na ligi.
Kwani nani ambaye hayuko serious?
Sasa kama unasura timu iliyopanda daraja mwaka huu, userious wako unaonekana wapi?
Kwa hiyo nani hayuko serious?
Simba tuko serious na ligi bana.
Ah, sawa, nitaka utaje hivyo.
Sisi tuko serious kwa sababu wenzetu wamezamiria. Na Yanga tayari bingwa. Yanga tayari bingwa.
Mbona mapema unatupa taulo?
Sasa pointi 5 unakwenda kuzipata wapi?
Unatupa taulo mapema hii?
Pointi 5 unakwenda kuzipata wapi?
Si unaanza na Yanga huyo huyo.
Wapi?
Home and away hizi 6.
Ndio yaani ligi ndani ya miaka 3 ligi ya Tanzania imebadilika sana. Kwamba mtu akikuacha pointi 3 au pointi 4 kuja kulevel ile gap, shughuli kubwa.
Kwa shemeji, mbona kama umekata tamaa hivi?
Naangalia muundo pia wa Yanga kwa sababu Yanga sasa hivi wamekuwa kama Senegal.
Senegal tena.
Wale 11 wakiwa ndani wana unafuu kuliko wale kwenye benchi.
Kwamba kikosi kinachoanza kina unafuu wale wanaoingia.
Kikosi kilichoanza cha Yanga kina unafuu kidogo kuliko Yanga afanye sabu. Yanga akifanya sabu haya ni matatizo makubwa unayatafuta. Kwa hiyo timu ya namna kushindana nayo ni ngumu. Yanga wametengeneza timu yao vizuri, wana timu ya ushindani na ukiona unajua kweli hii timu ya ushindani.
Mtihani. Ndio ya ushindani.
Alafu nashangaa mtu anakuja kuambia eti performance ya wachezaji, eti viongozi wanahusika nini? Huyu mtu anaweza kumuelewa?
Yaani mchezaji kama mchezaji, kiongozi kama kiongozi, wanaingilianaje?
Malezi sasa anaelewa nani?
Kulea. Wewe mtu mzima unalelewa.
Ndio mwajiri wako sasa ndio anayekulea huyo. Mwajiri ndio aliyekuajiri, ni lazima kutengenezea mazingira mazuri ya kufanya kazi yako.
Mwajiri aliyekuajiri.
Lazima kutengeneza. Sasa nikiangalia, najua kuna vitu nataka kujifunza kutoka kwa Yanga vingi sana.
Kama kipi?
Kwa mfano performance ya wachezaji wa Yanga inaonekana hii ni ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Mwalimu ana muda gani Yanga?
Kama miezi miwili hivi. Kama miezi miwili tu hivi.
Kama miezi miwili. Hasa miezi miwili ndio tukasema kwamba performance ya mwalimu ama uongozi bora wa Yanga uliokuwepo ndio unafanya Yanga iwe na performance.
Uongozi
Twende kiufundi, kiutaalamu sasa. Miezi miwili mwalimu utamsifia?
Lazima umsifie kakaa na wachezaji ameanza kuwatambua.
Kawajua lini wachezaji wa Yanga?
Hiyo miezi miwili hiyo. Au unamaanisha aloingia juzi?
Yanga performance ya wachezaji wa Yanga imetengenezwa na uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa sababu ukiniambia mwalimu miezi miwili atengeneze timu ya performance ya namna hiyo ni uongo. Hakuna taaluma ya namna hiyo.
Hakuna taaluma ya namna hiyo.
Kwanza miezi miwili unayosema ajifunze na yeye pia kuzoea vyakula vya nchi yetu. Awajue wachezaji wa nchi yetu.
Au shemeji, kwani vyakula vina
Ajue tabia ya ndio formula ilivyo duniani. Kwani mzawa yule? Yule mlenda anaujua? Sasa kumbe kwa hiyo kuna vitu vingi mwalimu atakuwa viangalia.
Hapana, hapana.
Sasa tukiangalia kwamba performance ya Yanga inapatikana kwa sababu ya uongozi wa klabu ya Yanga. Na inampa support mwalimu kuweza kufanya mazingira yake kazi kwa mazingira yaliyo mazuri.
Uongozi bwana. Ndio goli 6 shemeji, 6.
Ndio zimepatikana jana. Mimi si nikueleza mapema. Mimi nikueleza mapema kwamba Yanga acheza vibaya kabisa na wanashinda goli 5.
Na wamesema hivi, wale ambao walikuwa hawajacheza nao bora wangecheza nao kabla ya jana.
Sijakwambia.
Kazi ipo.
Na ni kweli kama nilivyokuambia, Yanga sasa hivi kama Senegal. Yaani walioko ndani wana unafuu kuliko walio kwenye benchi. Yanga ukisubiri afanye sub
Umekwisha.
unatafuta matatizo.
Sasa utamzuiaje mtu asifanye sababu?
Unatafuta? Ah, ndio hivyo matatizo yalishatukuta kwenye ligi hii. Yanga ndio bingwa tena. Na mimi nakueleza ukweli.
Kwani shemeji, mbona kama umekata tamaa mapema lakini?
Sioni dalili ya timu yoyote ya kuweza kuonyesha upinzani, labda Azam. Lakini pia hata Azam kaharibu kwa sababu ana mechi nyingi kuliko Yanga.
Idadi ya mechi alizocheza ni nyingi.
Azam mechi alizocheza ni nyingi zaidi kuliko Yanga.
Lakini
Singida akacheza mechi pia, tukiangalia uwezo wa kuweza kusema kwamba anaweza kaipita Yanga ni ngumu.
aliyebaki hapa kumpita Yanga ni Simba.
Hayupo Simba tayari yuko nyuma ya pointi 5, unampitaje?
Sawa, hizo tano tunapatia kwa huyo huyo.
Hizo pointi 5 Simba anazipata wapi? Yanga anapoteza kwa nani?
Yanga hapotezi, unampiga wewe mwenyewe. Sio ndio unampotezesha?
Unasemaje?
Unampotezesha wewe kwenye mechi ya dabi.
Wapi?
Dabi ya kwanza
Hiyo dabi sisi tunaomba isiwepo.
yaani nyewe mmeshaanza kuomba isiwepo.
Isiwepo wewe.
Kwa nini?
Wewe kwa muziki ule unapeleka timu gani pale?
Sasa dabi inakuwaje haipo wakati ratiba ipo?
Ah, inaweza katokea hata dharura, tunaomba hata dharura itokee.
Sasa yaani hiyo dharura si inaahirishwa, kwani inafutwa?
Ah, mpaka kwenda kuahirisha, hata kiahirisha miaka miwili mitatu tutakuwa tumeimarika.
Miaka miwili mitatu. Shemeji, mbona kama kuna kama namna kama umechanganyikiwa hivi?
Amna. Yaani nikiangalia Yanga wanavyokuja na sisi tulivyo ni vitu tofauti kabisa.
Unaogopa.
Kwa sababu angalia sababu ya Yanga iangalie kwamba anayetoka ni mtu, anaingia ni mtu.
Kwani jana ni sababu gani wewe umekutisha?
Nani?
Jana.
Wewe Mdasi haya alianza. Mzee wa kupiga simu alivyoingia.
Hajaanza. Hajaanza. Ai. Ndio zikafunguliwa sasa. Vimeingia vyuma viwili.
Sasa nimekuambiaje, ni bora Yanga ucheze nao kwa 11 waliopangwa wa kwanza.
Uhangaike nao wao. Sasa sote mzee wafanya sababu.
Wale hapo ndio kwenye kazi sasa.
Hapo ndio wenye shughuli.
Blaza, tuna kazi, ndio tunazungumza sisi kwamba kuna mahala sisi tumekosea, kuna mahala tutakuwa tujifunze kwa wenzetu wanaofanikiwa. Sio dhambi.
Yaani Yanga hawana muda wa kujua nyewe mlikosea wapi. Hao ya kwenu.
Walishavuka, walishajifunza tayari, walishamaliza pale. Isipokuwa wao sasa ndio watakiwa wawe walimu tena kwa vilabu vingine.
Sasa unajua kilichobakia hapa shemeji ni nini? Nafasi ya 5 Afrika hii. Yaani ile ndo wanaitolea macho.
Ile ishakufa kwa Simba tayari.
Imekufaje bado simpo nafasi ya 5?
Ile inakwenda kufa. Sasa kwa mfano safari uende robo finali, unailindaje?
Na ni Yanga akaenda robo finali.
Anasema Simba uende robo finali, unailindaje?
Hauwezi kulinda.
Ile nafasi, kwa sababu tujaribu kuangalia tuwatazame hawa TP Mazembe.
Shughuli imekwisha.
Ukiangalia katika ubora wa vilabu huwezi kulinganisha na Simba TP Mazembe, si ndio?
Ndio. Kwa sasa.
Kwa sasa. Lakini sasa kwa sababu tumemwacha kwa sababu tunashiriki yeye hashiriki. Ina maana kama max zako zinapungua kwenye kafu, wewe hauwezi kujua rekodi zako za nyuma, wanatoka na weka watu wengine ambao wanakuja. Sasa wewe haumo. Hiyo nafasi unalindaje?
Lazima achukue mtu mwingine.
Lazima achukue mtu mwingine. Sisi ndio mashaka yetu.
Sasa
Sisi tumeshakuwa kwenye wakati mgumu, tusubirie tu. Tusubirie tu kwamba kitakachotokea mbele ya safari sawa. Yanga wako bora. Yanga wako bora. Wachezaji wote wanafanana uwezo wao, kwamba mtu anayetoka tena huenda wanaoanza bora ucheze nao wale kuliko Yanga kufanya sababu.
Wala wanaanza kama mtego hivi.
Wanaanza wale kama mtego. Yanga wamekuwa kama Senegal sasa hivi. Kwamba walioko ndani wana unafuu kuliko walio kwenye benchi. Wanaotokea kwenye benchi kwenda kuchukua nafasi mle ndani ndio kwenye tatizo kubwa.
Ndio wenye balaa.
Ndio wenye balaa kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inakuwa ni hatari.
Ndio.
Lakini kwetu ligi imekuwa ngumu kwa ligi zote mbili.
Kwa nini?
Klabu bingwa.
Ndio.
Mimi sioni kama tuna mwendelezo wa kwenda robo finali mwaka huu.
Mwaka huu unaweza usiende.
Na mwaka huu yani dalili zote zipo ukiangalia katika kihesabu. Kwa sababu kwenda kumfunga Tunisia nyumbani mimi sioni.
Mtihani.
Sioni kwa maboresho ya timu yao.
Lakini shemeji wale mbona wana miguu miwili wale, naona miguu miwili.
Maboresho ya timu yao, maboresho ya timu yao walioyafanya yamekuwa bora tofauti na sisi. Unaelewa?
Wameboresha timu kumbe.
Wameboresha timu, wamekwenda kuchukua Italy wachezaji, wamekuja kujaza nafasi, wanatafuta wachezaji wengine wamepata, wamekwenda kuweka. Sasa sisi tunahangaika, wewe unakwenda kumchukua Kibabage, kumleta kwenda kukutana na ile timu ambayo inachukua wachezaji Ulaya. Alafu unasema mimi nakwenda kuchukua pointi 3. Wewe akili yako nzuri?
Lakini kwani shemeji, kwani Kibabage ana shida gani?
Uwezo wa Kibabage ni mdogo sana.
Kwa nini?
Ukienda kiusahihi, Kibabage hana level ya kuja kucheza Simba. Hana. Lakini kwa sababu Simba imeshakuwa timu ya kawaida, haina tofauti na Mtibwa, haina tofauti na Mashujaa, na nielewa.
Level zetu ndo zile. Kwa sababu ndo level za wakina wachezaji wale ambao wakina Kibabage ndo level zao za kwenda kucheza.
Mtibwa anashika.
Hivi Simba imekamilika kweli kweli, Kibabage anaweza akapata sasa hata nafasi hata ya kurudisha mpira uwanjani.
Hawezi kupata.
Apati. Apati. Itazame Simba ilivyokuwa. Kwa mfano unaweza kumfananisha na Shabalala.
Kwani Kibabage na Shabalala mimi naona bora.
Ni vitu tofauti.
Kwa nini?
Wazawa wote Tanzania nzima katika namba 3 hamna kama Shabalala. Hana. Kibabage ana mapungufu mengi.
Kama yeye
Kibabage anakaba mpira, lakini hawezi kujua kwamba huu mpira mimi nikaukosa mpira unaenda wapi. Na huwezi kumfananisha na Mligo. Mligo anakaba nafasi, anakaba mpira.
Kwa Mligo ni bora kuliko Kibabage.
Ni bora kuliko Kibabage. Hata kumsogea, yaani ukimchambua kitaalamu kimpira kwamba Kibabage ana vitu vingi nani Mligo ana vitu vingi zaidi kuliko Kibabage.
Kumbe sasa mbona kama shemeji sasa ndo mshamuongeza sasa Kibabage.
Sana. Ndio sasa kuna watu hapa majukumu wao wameona nafaa kulingana ubora wa Simba ulivyo sasa hivi.
Na mimi nakwambia yule Kibabage atawanyoosha wewe.
Utamkataa nani?
Kibabage
Uwezo hana, mimi sina. Angekuwa bora sana angebaki Yanga. Mbona Yanga wamebaki na jeshi wakati alikuwa ameumia? Kwa nini Yanga hawajamtoa? Kwamba wewe umeshakuwa kiwete, nenda zako bana.
bora.
Tuna Kibabage. Mbona hawajasema hivyo Yanga? Hivi Yanga inahitaji wachezaji bora kwa akili ya kawaida, ngoja, kwa akili ya kawaida kabisa.
Inataka.
Kwa akili ya kawaida kwamba je, mtu kaliyeumia ambaye umemuona ana thamani kubwa katika Yanga, wamebaki naye, wamemtibia na amepona na amerudi uwanjani.
Anaumia wanamwacha.
Mbona Kibabage anamwambia ondoka? Kwa sababu Kibabage na Simba timu kubwa iko wapi sasa hivi inaonekana kubwa?
Simba.
Kwa Yanga.
Hapa mtihani. Hapa mtihani.
Kwa Yanga. Kwa mtu yote, watu wote sasa hivi wanakimbilia kwenda kucheza mpira Yanga. Hakimbilii tena kuja kucheza mpira Simba.
Yaani ni kama hamvutii kwenye usajili hiyo.
Hatuvutii. Kwa hivyo kwa mfano kama tunaweza kuwa tunachukua wachezaji wa kiwango kile, hiyo mtimu yenyewe imeshuka daraja, imeshindwa kwenda kumchukua Kibabage.
Ukimaanisha ya kwamba ana kiwango kidogo.
Uwezo kiwango kidogo au Singida kwenye mashindano makubwa wanamtoaje kama na faida kwao? Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kujiuliza vya kawaida vya kimpira kwamba sisi tunamchukuaje?
Kama inaingia hivi shemeji hivi.
Wao kwenye mashindano ya Kafu Singida, kwa nini wamtoe?
Na wameshinda kumwacha.
Mbona Aucho hawajamtoa?
Kwani unamtaka Aucho?
Nani?
Wewe unamtaka Aucho?
Tunatoa mfano ambayo uweze kujua kwamba Simba sasa hivi tumejituni kwenye level za timu za kawaida. Inataka tukubaliane na hiyo hali kwamba sasa sisi huku tulikokuwa hatupo tena, tumesharudi huku kwa wenzetu.
Hivi shemeji, Yanga amekuacha pointi ngapi ligi kuu?
Yanga mpaka sasa hivi pointi 5 kwa sababu tumefungwa moja,
5. Mmesare.
tumesuluhu moja.
Ndio.
Ukichukua zile mbili ukachukua na zile tatu, ni tano sasa zilishapoteza. Na nikiangalia Yanga hapa anapoteza kwa nani?
Kwako mpige wewe mwenyewe.
Yanga amebaki na mechi moja anayohitaji ya kumaliza ligi ya Simba.
Yaani amebakiza mechi na nyie.
Mechi moja tu ya sisi.
Anacheza na nyie.
Tukishacheza naye sisi, anashinda zake, biashara imemalizika. Na ligi imeisha.
Kachukua ubingwa.
Ndio Yanga, na hakuna mechi Yanga anaitaka katika maisha yake yote. Hata sasa hivi ukienda kwa gusa, wame tunataka kucheza na Simba.
Kwa nini?
Sisi ndio mnyonge wake.
Sasa shemeji, si bora mngecheza nao kipindi kile isingeahirishwa.
Ndo balaa sasa, na bahati tumekosa. Bora tungechezwa 2025 tukaiacha 2026. 2026 imekuwa balaa kubwa kwa Yanga. Sana sana. Bora tungecheza kipindi ambacho Yanga hajafanya maboresho, kulikuwa na unafuu.
Ndio. Kwa hiyo nyie mmekosa bahati.
Lakini tumekosa bahati Tulishakosa bahati. Sasa hivi tumekosa bahati, lakini hakuna namna.
Inabidi tu mcheze nao hivi vina maboresho. Sasa kwa ile mngetoa hata suluhu ile.
Ipi?
Ile Yanga iliyopita ile. Hata suluhu mngetoa shemeji.
Pia ngumu. Yanga wana akili sana wanapocheza mechi kubwa, angalie wanavyobadilika. Mfano mdogo nakwambia, mimi na wewe tulienda Zanzibar kuangalia ile Wydad na Azam. Lakini mipango yote ya Azam iko mezani kwa Wazanzibari. Tunatembea tunaambia hali mechi imeshaisha.
Shemeji ushajichanganya. Ile ni mpango ya Yanga.
Sisi ndio nakwambia, tulienda kwenye mechi ya Azam.
Sio ya Azam. Ndio.
Lakini mipango ya Yanga tuliisikia, waisha imaliza, wanamsubiria Real akanyage wapi?
Walisaimaliza mechi Zanzibar.
Hiyo ndio ilikuwa mipango ya Simba ya zamani. Kabla ya kuja Simba tunajua kwamba tayari inanukia harufu ya ushindi. Lakini na mechi za Simba, kama kuna mechi inachezwa, mawili ufanye, ule mapema ama usiangalie mpira.
Kwa sasa hivi yani mechi,
Kwa sababu utajiongezea matatizo mengine yasiyokuwa na sababu
kwa sasa hivi mechi ikija ya Simba inanukia harufu gani?
ya kupoteza tu.
Ya kupoteza. Yaani kushindi kuangalia Simba anashinda ni ngumu.
Sasa shemeji, jana mashabiki zako wanasemaje? Ndio kweli umechanganyikiwa na sare ya Mtibwa mpaka umeshindwa kumsalimia Shehe Udu, Shehe Sefu, hujasema huko maeneo yako ya kujidai na wameshazoea.
Shehe Sefu na Shehe Moshi wana matatizo kama mimi. Lakini Udu anafurahia kwa sababu ana goli 6 mkononi, timu yake imeimarika, inacheza vizuri. Maana hapa sasa hivi yuko Kigoma pale Ujiji pale anatamba kwenye kahawa
kwamba bwana mimi nina 6.
Mimi nina 6.
Alafu shemeji, kweli Yanga ndio ameenda kuchukua ligi kikosi na kwenda kuwafungia Ahli, ndio anawawekea mashujaa.
Yanga anatengeneza timu, anakwenda kwenye mechi kubwa, anakwenda ugenini.
Ndio katengenezee kwa mashujaa.
Ndio atajaribishia wapi? Hata Korea unasikia inajaribu mabomu yake baharini. Hajui bahari inakauka ikauke, lakini yeye anatosa tu. Kwa hiyo na Yanga wako wanajaribu kutengeneza wachezaji, kuangalia je, tumepata wachezaji walio bora, tuko vizuri, unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo aki tunaumia.
Ila shemeji, kweli mimi nakuona kile nikikuangalia hivi.
Tunaumia. Sisi tunaumia.
Na kuona hali mbaya.
Sisi tunaumia sana. Sana. Yaani hatuna namna.
Hamna namna.
Hatuna namna, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe wepesi wa atunusuru katika majanga tuliyokuwa nayo. Sababu Mwenyezi Mungu ndio kumkimbilia sasa hivi. Hatuna mtu, hatuna sehemu ya kukimbilia nyingine.
Hivi ana Simba mnamwachia Mungu?
Sasa utamwachia nani sasa? Simba ilipofikia hapo sasa, unavyoiona wewe Simba sasa hivi, usipoikabidhi kwa Mungu utaikabidhi kwa nani?
Yule depo ana hamu kweli na dabi.
Si kaambiwa.
Inawezekana ndio washaambiwa ukiwafunga tu.
Yule kaambiwa kuna watu kwamba kuna watu wana kielele tunyoshe. Yule inawezekana kashaambiwa bwana kuna watu wana kielele tunyoshe.
Tunyoshee hao.
Sababu jana alivyokuwa kuna goli moja lilifunga. Yanga wamejipata. Yanga wamejipata. Hakuna namna.
Sawa shemeji.
Hakuna namna.
Mimi nilichokalili leo ni kwamba bora ucheze na Yanga ilianza kikosi cha kwanza kuliko wafanye sabu. Ndio nilichokalili.
Nasema hivi, bora ucheze na lineup ya kwanza ya first 11 ya Yanga kuliko Yanga hajafanya sabu. Yanga akifanya sabu toa timu.
Toa timu uwanjani.
Toa, si unaona kakoma nani?
Umekuwa Senegal. Nani?
Mashujaa. Kimemkuta kipi?
Sita.
Angetoa timu?
Sasa angefungiwa.
Ah? Mnatafuta sababu.
Mnajivunja vunja.
Mnajivunja tu. Mnatoka wa kwanza, wa pili, mkibaki saba.
Wa pili, mkifika wanne tu. Basi.
Mkishafika saba basi mechi ishakufa hiyo.
Mechi hapo hapo.
Ikiisha Yanga atapewa pointi zake na nyinyi mtajua kufanya kuweza kufanya. Ndio Yanga ametengeneza timu iliyo bora. Ndio nikakwambia performance ya Yanga inatengenezwa na uongozi, sio ya mwalimu.
Aya, shemeji.
Mwalimu ana miezi michache tu. Hiyo ni ile anayosimamia, anapokea mikakati kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Yanga. Kuna 1 2 3. Usitoke humu kwa sababu ukitoka humu utakuwa umeanza upya.
Ndio.
Wewe simamia kwanza mpaka sisi ujipate. Mpaka amekwenda kujipata.
Kwa hajabadilisha kitu kwanza.
Hajabadilisha mpaka timu inakwenda kuungana leo anaonekana yule mwalimu sasa vile ana jeuri.
Shemeji unavotia huruma mimi acha niondoke. Yaani siku hizi shemeji kila siku hali inazidi kuwa mbaya kila siku.
Tupo.
Jana ukajua kwamba Yanga atasuluhu, ukamtabiria tano akamwambia mimi nataka sita.
Kakataza kwangu. Lakini nilikwambia lakini mule mule 5 na 6 uwiano ule ule.
Akaweka sita. Yale yale.
Kwa hiyo nafikiri tunakwenda vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Salamu nyingi kutoka Omani. Solo amesema Mungu akimjalia afya njema anakuja kuona wana Finest Online. Anasema wewe unamtupa sana, upigi simu, upigi simu.
Atuletee zawadi. Zawadi tunataka.
Ataleta.
Tukampokee vizuri.
Tutampokea, haina shida, ni mwanafamilia. Kwa hiyo bwana,
Shemeji, mimi naondoka nikamwambia Yanga kwamba kikosi chao cha kwanza bora umalizane nacho kuliko sabu. Hiyo nimekalili.
haina shida, tuko pamoja.
Haya.